Jambo wandugu wapenzi, Yoane 3:27 na 28 inasema, Yoane akajibu akasema, mtu hawezi kupokea kitu isipokuwa amepewa toka mbinguni. Ninyi wenyewe munanishuhudia ya kwamba nilisema, mimi si Kristo, lakini nimetumwa mbele yake. Wanafunzi wa Yoane walijaribu kugawa utumishi wake na ule wa Bwana Yesu, lakini Yoane aliweka maneno sawa sawa, si ndani yetu kuelekeza njia zetu, lakini Mungu ndiye anayetawala yote. Kwa utumishi wake Yoane alijua kwamba alikuwa ametumwa na Mungu kwa kusudi fulani. Alikuja kama yule aliyetayarisha njia kwa ajili ya Masia Bwana Yesu Kristo, kama alivyokwisha kusema mbele kwa wanafunzi wake, mimi si Kristo. Kwa maneno ya Bwana Yesu, utumishi wake pia ilitolewa kwake toka mbinguni. Yeye alitoka mbinguni na wote walikuwa wakakuja kwake. Sasa mawazo. Kile ambacho kilikuwa kweli kwa Yoane na kwa Bwana Yesu ni kweli kwetu pia vile vile. Kusudi letu kwa maisha yetu si kupata watu kutufuata sisi, lakini kumufuata Bwana. Mungu atusaidie kuleta watu wengi kwa Mwokozi. Amina.